OSTV kwa ajili yako.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Tunda Abdalla, wengi wananiita Kiranja wa Mahusiano, na kuwa sambamba na wewe kwenye OS Mahusiano. Nyuma ya kamera director wangu Director Faisal ambaye anasababisha mchongo mzima kunyoka, lakini pia tunasomeka kwenye channel zetu za YouTube OSTV Tanzania, lakini bado tunaendelea kupatikana kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ, OSTV kwa ajili yako. Na leo ni siku nyingine tena tupo kwenye OS Mahusiano. Nimekuletea mgeni ambaye atakuja kushare vitu vingi kabisa kwenye mahusiano. Naomba uangalie mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Hello, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, umpendeza?
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramla Masali.
AKA?
Instagram unaweza kanipata kwa Ramtizi hivyo, lakini yeah, hivyo tu ndo hiyo ndo AK yangu.
Karibu sana Ramla kwenye OS Mahusiano leo hii, na tunafurahi sana kukupata mgeni kama wewe kwenye mahusiano. Kwa namna moja au nyingine, tuna imani unaweza kushare vitu vingi vizuri kwa faida ya mtazamaji wangu, ataweza kujionea mambo mengi mazuri. Ramla, umesema umechemsha tu jina lako, lakini bado hujamuelezea mtazamaji wangu Ramla ni nani? Yani Ramla zaidi akitaka kujua Ramla huyu ni nani?
Okay. Ramla pia ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji wa kituo cha redio. Naweza nikataja na jina ya kituo cha redio kinaitwa Jamii FM, kipo Mtwara. Lakini pia unaweza ukatupata kwa njia ya mtandao kama unataka kusikiliza, unaweza kaandika radio.tadio.co.tz, alafu unaweka alama ya mkwaju, unaandika jamii, alafu unaweka kile alama cha dash, alafu unaandika FM. Kwa herufi ndogo zote unaweza ukatupata kwa njia ya mtandao duniani kote, popote utakapokuwa. Kama unataka kusikiza Jamii FM utatupata. Tuko Mtwara jamani, lakini kwa huku Mtwara tunapatikana mikoa miwili tu, kwa maana ya Lindi na Mtwara. Kwa frequency zetu ni 90.5.
Asante sana, na imani ndugu mtazamaji ameweza kufahamu kwamba Ramla ni mtangazaji jamani, na ameelezea hapo kitu gani anafanyia kazi. Ukiwa na namna moja au nyingine ya kumpata Ramla, ametangaza pia kwenye mitandao yake ya kijamii anavyofahamika kama Ram TZ. Ya, kwa unaweza ukashare naye mengi mazuri kwa namna moja au nyingine, mkabadilishana mawazo. Ramla, uko single
No.
au nimekutabiria vibaya? Uko kwenye mahusiano?
Hapana, hujanitabiria vibaya, ila siko single, niko kwenye mahusiano.
Wow, mashallah.
Asante.
Ramla bana, tumekuta kwenye OS Mahusiano na huwa tunakuwa na mada ambayo tunamwandalia mgeni wetu, na leo tumekuandalia mada moja mzuri zaidi, na imani utaweza kutufungukia vitu vingi zaidi kwa sababu pia upo kwenye mahusiano. Kumekuwa na ile sakata ambayo linaendelea baadhi ya mahusiano, watu kutaka kubadilisha tabia za, yani kuwabadilisha muonekano, lifestyle la wapenzi wao, yani namna gani ya kuishi unampangia mpenzi wako, ni kisa tu wewe umeshakuwa mpenzi wake basi bana nataka uishi hivi hivi hivi. Kwa upande wako Ramla, hii unaona imekaa sawa?
Kwa namna moja ama nyingine naweza iko sawa na haiko sawa. Nikianza na kwamba iko sawa, ni kwamba unaweza ukabadilisha lifestyle ya mpenzi wako, labda ukiona kama labda ana tabia mbaya wewe hupendi, pengine ana tabia ya kuwa nini, mlevi kupindukia. Najua mapenzi hayachagui, it doesn't matter yuko vipi, yani anaonekanaje, lakini kama tu umempenda, wanasema kwamba love does not ask why, sio? So kama unaona ana tabia hizo na labda wewe huzipendi, unaweza ukamrekebisha na ukawa unampangia sasa kwamba mimi sitaki uwe unakunywa, au kama unakunywa kunywa kidogo tena kidogo, usipitilize kiasi. Ama labda vile anavyovaa unadhani kwamba unaona labda hapendezi au hupendwi vile anavyovaa, manake kuna yani mivao ambayo sasa hivi vijana bwana, kwa namna muda mwingine wanavaa, unahisi kama anakuboa, unaweza ukampangia kwamba mimi sitaki uvae hivyo, ila nataka uvae hivi. Kuna wanaume waelewa, ukimwambia hivyo na kama na yeye pia na malengo na wewe anakupenda, anaweza kabadilika na akaishi vile vile wewe unavyotaka, kwa sababu hata baadaye ile itaenda itamvutia, hata mwenyewe utakuta tu automatic anaanza kubadilika kutoka moyoni, acha kufosiwa na mpenzi. Lakini muda mwingine sio sahihi kumpangia, kwa sababu yeye kuna lifestyle yake ambayo ameichagua na wewe pia uko na lifestyle. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mnakuwa katika mikwaruzano, mizozo, kisa tu kwa sababu unamwambia mwenzako ama unampangia namna gani ya kuishi. Labda awe na tabia mbaya zaidi kupita hapo, unaweza ukampangia, lakini kama mtu anavaa tu vile anavyojisikia yeye anapenda, Anaenda kazini, anafanya vitu ambavyo anavipenda. Kama yuko vizuri basi sio vema ukaanza kumpangia pangia, atajisikia vibaya na mtaanza kutengeneza malumbano ambayo hayana msingi.
Ni sawa kuchaguliwa rafiki na mwenza wako, yani kuchaguliwa baadhi ya marafiki kuambiwa huyu usiwe naye, huyu uwe naye?
Hiyo mimi naona sio sawa. Labda akuambie kwa sababu zipi. Maanake pia hata kwenye marafiki kuna marafiki wema wazuri, lakini pia kuna marafiki ambao ni wanafiki. Hiyo ukitaka kuamini hata kwenye maisha, sifahamu kama ushawahi kupitia huko, lakini
Hiyo ipo.
mimi nishawahi kuwa na rafiki ambaye nilimwamini, lakini alikuja kunifanyia kitu ambacho ni kibaya. Alikuwa ni snitch. Hakuwa mtu mzuri, na ukizingatia mimi nilimwamini kwa kweli, lakini hivyo sasa kama mtu wako atakuwa amegundua mapema na akajua kwamba yule sio mtu sahihi kwako, labda akuthibitishie, aje ni uthibitisho kwamba yule mtu ambao wewe unataka uwe rafiki yako, ndio maana nakukataza sio rafiki yako, labda ana mambo moja mbili tatu, na akakupa na uthibitisho, labda uthibitishe wewe kwamba kweli yule kuna design alivyo. Lakini kama mnaishi tu vizuri, hujawahi sikia chochote kuhusu wewe, labda amekufanyia sio vizuri akakuchagulia, kwa sababu yeye ana marafiki zake na wewe una rafiki. Ukiachana na mahusiano ndani ya box, mkiwa kwenye mahusiano pia kuna urafiki huku unaendelea, mambo mengine pia yanaendelea, mnashare mawazo, experience pia. Lakini kama kuna shida unahisi mwenzako unaweza ukamwambia na akakusaidia, unaweza kumwambia rafiki na akakusaidia.
Ni sawa pia kumchagulia, yani mwenza wako kukuchagulia vitu labda vya kushare mtandaoni, yani nini ushare mtandaoni, tunazungumzia pa labda WhatsApp status, Instagram, Facebook na vitu kama hivyo.
Mi naona sio sawa, kwa sababu muda mwingine kuna vitu tu ambavyo mwenyewe umeamua tu unataka uandike, ushare, na tunafahamu kwamba kwenye mitandao ya kijamii ukiwa una post vitu vya matusi pia hata TCRA wanaweza kukufuatilia. Kwa hiyo cha msingi ni kujichunga tu kile ambacho unataka kukiposti, unaweza ukashare na wenzako, ama kama kuna kitu tu nataka kuchekesha kidogo unaweka, lakini sio kila kitu akupangie, kwa sababu wewe sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Kwa sababu hivyo wewe ni mtu mzima, kwa hiyo utakuwa unafahamu kipi ni kizuri, kipi ni kibaya. Labda angekuwa mtoto kweli, manake kuna vitu vingine yeye havifahamu. Mpaka mtu unaingia kwenye mahusiano huko tayari ni mtu mzima, kwa maana unajielewa na unajitambua. Na before, kabla hujafanya hiyo kitu ya kuposti, kwanza unakaa unajiuliza kwamba hiki kitu nikiposti kinaweza kikaleta impact gani, ama watu watanichukuliaje. Kwa hiyo mpaka ukiona unaposti tayari wewe ushaelewa nini ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo mi naona sio vema pia kila kitu kwamba uambiwe, upangiwe, kama anakunyima uhuru fulani hivi, anakubana bana hivi, so akuache tu jimwae mwae mwenzangu.
Kama anakubana bana hivi. Ayo, jamani, mtu ache tujimwae mwae.
Sio kila kitu bwana basi fanya hivi bwana. Na kwenye simu sipendi, mimi binafsi sipendi. Na kama kitokeo kuniambia hivyo ananichagulia kitu cha kuposti, kiukweli tutakuwa tunakwazana, kwa sababu sipendi hiyo issue.
Ushai kuambiwa badilisha namba kwa sababu ya mahusiano, yani mwenza wako akwambia bana, hii namba naona napigwa pigwa sana, unaweza kubadilisha?
Sikuwahi kabisa kuambiwa ile direct kabisa kwamba nataka ubadilishe namba, lakini naona hiyo ndio ilikuwa inaendea huko, kwa sababu wewe unapigiwa pigiwa sana, dai na unagawa sana, inaonekana unagawa namba. Mimi sigawi namba, hata wengine nashangaa namba zangu wanazipatia wapi, lakini sijaigawa. Na kiukweli siwezi kubadilisha mimi namba eti kisa napigiwa sana, wakati kitu ambacho mimi mwenyewe pia naweza nikahandle. Mtu ananipigia, nachagua mimi kuongea naye. Kama mtu fulani sijisikii kuongea naye, sinaachana naye. Sasa unabadilisha namba, utabadilisha namba ngapi?
Na kwa ulimwengu wa sasa tulionao
Na ukizingatia sisi wengine kutokana na kazi zetu, unaweza ukaenda sehemu unafanya stories zako, ama umeenda labda kufuata habari, ukaenda kule labda utaacha namba kwa viongozi kwamba kama kutatokea chochote tujulishane, ama wadau muda mwingine wanachukua, lakini si kwa nia mbaya, ni kwa ajili ya kujulishana tu yale ambayo yatakuwa ambayo yanajiri. Kama wanahitaji mwandishi aende aende. Hivyo wengine wanakupigia tu kwa kazi, wengine ndo kama hivyo. Muda mwingine unaweza kwa mfano kama mimi unaweza kanipata Insta, unaweza kanipata Facebook. Unajua watu wengine Facebook wakiunga namba yao inakuwa open, alafu mwenyewe inaonekana, alafu mwenyewe unakuwa ufahamu kama inaonekana.
inakuwa inaonekana pale.
Unakuja kugundua baadaye tu ile wakati watu tayari wameshagawana ile namba. Kwa hiyo unakuta tu namba mpya zinaingia, namba mpya zinaingia, nyingine zinaingia kupitia magrupu ya WhatsApp pia, kwa sababu yale magrupu muda mwingine labda ameenda kwenye kazi, labda training, vitu gani, mkienda kule kunaundwa zile group. Sasa zile group kila mtu anaungwa mle namba. Kwa hiyo mtu mwingine anachukua Wengine mnachati kuhusiana tu na ile issue ambayo ilikuwa inaendelea, wengine wanachukua kwa vile ambavyo wanahitaji wao, yani kwa maslahi yao binafsi. Sasa unaweza kukuta namba yako inaenea kwa mtindo. Sasa huwezi ukabadilisha namba eti kisa unapigiwa sana ama ina watu wengi, kwa sababu kazi zetu ndo muda mwingine zinahitaji hivyo, watu wakuambie, ukuwe na connection fulani fulani ambazo utakuwa unapata kupitia watu ambao watakuambia kupitia hiyo simu. Lakini pia ulimwengu wa sasa hivi huu huwezi badilisha namba kwa sababu ndio hivyo.
Ramla, ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano ambayo yamepita?
Ya, ishatokea, nimeumizwa kwenye.
Pole sana.
Asante, ishapoa. Niliumizwa kwenye mahusiano ambayo yamepita huko nyuma sana tu, na nikalia pia vya kutosha, lakini basi nikaomba Mungu tu bless, na mengine yaendelee, namshukuru akanitia nguvu, basi hivyo.
Una imani ilikujenga?
Ilinijenga na ilinifanya nifahamu vitu vingi kwamba hawa viumbe muda mwingine sio wa kuamini asilimia zote.
Viumbe, kumlazi viumbe ni
Viumbe namaanisha wanaume wa jinsi ya me, sio watu wa kuamini, kwa sababu yani hicho kipindi, kwa sababu nilikuwa nasoma chuo kipindi hicho, na huyo mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye alikuwa ye pia amemaliza chuo, yuko mtaani tu, bado anasubiri kazi, hajaajiliwa.
asante.
Kwa mimi nilikuwa najituma sana, muda mwingine nadanganya mpaka nyumbani kwamba baba chuo nataka kitu fulani, baba chuo nataka kitu fulani, akinitumia hela nachukua ile hela yote nakwambia, yani mtoto ambao nilikuwa nafanya nampa.
Unahonga, Waswahili wenyewe wanasema hivyo.
Yani ndo wanasema, yani mimi ndo nilikuwa na, yani hata ndo sielewi pale ndo nilikuwa na, yani nijione kama mimi ndo napendwa au hata sielewi ni nini strong. Kiuwezo kiukweli familia yao ni ya kawaida sana, sio kama vile watu wakipatwa sana, ni ya kawaida tu. Sasa majukumu mengine ambayo yalikuwa yanatokea pale, ikiwa inahusisha kila mtoto angalau atoe mchango, yeye hana, atafanyaje? Alikuwa ananishirikisha mimi pia nyumbani ni sio watu wa kuwa na kipato hivyo, ni kawaida. Lakini nilikuwa najitahidi, namwambia baba, namdanganya hivyo, namdanganya tunatua, tunataka tuende wapi, akituma hela nampa. Ikafikia kuna muda mpaka nilikula hela ya ada, kitu kama 100,000. Nilichukua nikampaga 50,000 na mimi nikatumia 50,000. Kumbuka baba paso kwa paso.
Pasu kwa pasu hiyo.
Kumbuka baba anajua hapo kwamba mimi nishamaliza ada shule. Sasa chuo, I mean chuo, muda wa kufanya mitihani umefika. Wanatuambia mtu kama hujamaliza uruhusiwi kuingia chumba cha mtihani kufanya. Nilipagawa mno. Tafanyaje? Yaani nashukuru nilikuwa na akiba 60,000 kitu kama hicho. Kabaki 40,000. 40,000 nilipata, kuna watu hivi nilikuwa nafanya nao vipindi. Walinilipalipa ikabaki 40,000. Sasa nikaenda kwa meneja wangu nikamwambia, meneja, nina shida. Hapo bado niko chuo lakini nimepata hiyo kazi, najitolea.
Sehemu kidogo unafanya kazi.
Kidogo, najitolea. Silipwi lakini viposho hivi 10,000 10,000 kidogo angalau nilikuwa napewa. Nikamwambia, ndo akaniunganisha, akasema kuna watu ulifanya nao vipindi wale bado nawadai senti yako, ndo akachukue. Niamshukuru Mwenyezi Mungu ndo nikafanikiwa, nikapata, nikaenda kulipa. Kingine nilienda mpaka baadaye nikaja nikauza simu yangu, ilikuwa ni simu kubwa.
Smartphone.
Smartphone ya. Nikauza ile hela, yeye aliniambia kwamba alikuwa na shida, kuna kitu ameapply lakini inabidi atume hela shilingi kadhaa, na yeye hana, majukumu yako mengi, sina namna ya kumsaidia. Nikauza simu mwenzangu nikampa, lakini baadaye nikaona anajituma sana, namsaidia, mahusiano yeye bado yani anaonyesha kama kuna baadaye kama anaanza kurudi nyuma hivi, yani kama kinapungua kwake.
Kuna kitu kinapungua.
Mimi nampigia muda mwingine namuuliza, vipi mwenzangu, mbona unipigia? Ananiambia, ah, bwana mimi naonaga kazi kuchati. Mara ananiambia messages inafika tu muda wake zinachukuliwa. Hivyo. Sasa mimi nikaona huyu mtu kama anataka kunizingua bana, nikaona sio kesi, sitaki nifuatilie tena. Basi mimi nikachanganya, nikaanza kuwa na ukaribu na someone hivi. Na yeye sasa akagundua hicho kitu kwangu, akaona ni mapenzi kwangu kwake yamepungua.
Yaani sasa imekuwa ngoma draw, kama yeye yuko busy na wewe uko busy.
Hivyo mimi nikawa najikeep busy na chat na huyo mtu nini nini hivyo, na mimi nasema hapa anapoteza mawazo, kwa hiyo ngoja na mimi ni chat na huyo, kwa hiyo tuumizane. Na yeye akagundua hiyo issue. Baadaye akagundua, akachukua simu yangu kaangalia, akakuta hizo message nilikuwa na chat. Basi akaongeongea maneno yake, tukawa tumegombana hivi, na mimi nikamwambia wewe ulikuwa busy, mimi unataka nifanye nini? Na mimi basi nimeamua kulipiza hivyo. Bwana, utoto una mambo.
Una mambo sana, ila una raha yake.
Basi baadaye tukaja tukabembelezana, maisha yakaenda vizuri tu. Mwaka 2018 nakumbuka ndo akaja akapata kazi yake. Alipopata kazi tukawa tunaendelea kuchati vizuri tu. Sasa nikaenda baadaye nikawa nimepoteza simu. Nikawa natumia simu ya mdogo wangu. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tunachati usiku. Tumechati. Sasa kaingia ujumbe ambao mimi haunihusu. Ule ujumbe umeingia, lakini nikaona naweza nikaujibu. Nikamjibu ule mtu ambaye alikuwa anauliza hicho kitu. Sasa katika kujibu ule ujumbe ndio kaenda kwake yeye. Lakini huyo mtu ambaye nimemjibu, yani kabisa nimemwa point kwamba huyo mtu ambaye namtafuta kwa sasa amelala, yani namzungumzia kwa sababu huyo mtu huo ujumbe ulikuwa unamhusu mdogo wangu, nikamwambia yeye amelala. Hivyo nilivyojibu ujumbe ukamwendea yeye. Alivyouona akaniambia yeye, na saa 6 hii usiku unachati na nani? Sijui. Nikamwambia huo ujumbe nimekosea kukutumia wewe, lakini sio wa kwako, na umeona kabisa haukuhusu na wala yani haunihusu mimi wala wewe. Nimekosea tu kusendi kwako. Kumbe bwana Naseni alikuwa ananitafutia sababu.
Alikuwa anatafuta sababu ya kufanya ya kwake.
Mimi ananiepuka vipi? Ndio ikawa sababu hiyo. Nikawa nikimpigia sasa apokei simu, nikimtumia message hajibu kwenye namba ya mdogo wangu. Ila nikitafuta namba ambazo yeye ni mpya kwake hazifahamu, nikimpigia anapokea. Ila akisikia sauti yangu anakata. Nikaona du, basi sio mbaya. Ndo akaniacha hivyo na mimi nikakubali kuachika, nitafanya nini? Na mimi nikaacha, basi ikawa tu ndio hivyo, hatuwasiliani. Lakini ndio imeenda, imeenda, sasa hivi naona ameanza tena kunitafuta.
Yaani hiyo baada ya 2018 kutafuta sasa hivi 2020.
19 amenitafuta mwaka wa 2020, nakumbuka ilikuwa mwezi wa ngapi vile, sijui ni mwezi wa 4 wa 5. Kwa ananiambia sikupati kwenye simu, nakutafuta kila siku, ambao unanitafutaje wakati mimi ndio nilikuwa nakutafuta kipindi kile, unakata simu, unahisi kama nakusumbua, kuna nini ambacho labda umesahau au unataka kushare na mimi, kuna kipi? Hapana, kawaida tu basi. Ila mimi nachati naye kawaida tu. Sometimes anakumbushia hayo mambo hivi na hivi, naambia muda ule wewe ulisema kwamba mimi sijatulia, mimi ni kicheche, umeniacha mambo mengi. Sasa hata sasa hivi ukisema kama unataka urudishe uhusiano na mimi, kwani sasa hivi nahisi ndio nimetulia. Kwa hiyo mimi namchukulia kama rafiki wa kawaida tu hivyo, lakini aliniumiza kwa sababu ni mtu ambaye yani nilimpenda sana, kwa sababu ndo yani wa kwanza kuwa naye katika mahusiano.
Pole sana, ila na imani kuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia yeye kwenye mahusiano yako ambayo sasa hivi unaweza kaendelea nayo.
Nimejifunza vitu vingi kwamba usimwamini mtu kwa asilimia zote 100, kwamba eti ananipenda na mimi nampenda ndio muamini asilimia zote 100.
Ndio ujitoe kabisa kila kitu hivyo.
Kila kitu, kwa sababu mimi nilijitoa, lakini mwisho wa siku nikaonekana si chochote si lolote kwake yeye, akanidampo hivyo. Sasa mimi nakwambia tu wewe mtazamaji ambao unaniangalia hapa sasa hivi, msichana mwenzangu, ni kwamba ndio tunapendana, mnapendana huko pia, huko na mpenzi wako unamwamini, lakini uwe na upeo wa kuangalia jicho la tatu. Usimwamini kwa asilimia zote, japo anakupenda kabisa kabisa kindakindaki ile, lakini uwe na jicho la tatu la kuangalia kwamba huyu yupo sawa, someday atakuja akanibwaga.
Ushawahi kuchiti?
Mimi
Wewe huyo?
ndo nilichiti muda huo, wakati niko na huyo vile mara ya kwanza ananizingua zingua, nikahisi kabisa huyu mtu mimi atakuwa ananichiti. Sasa na mimi nifanyeje? Nikamchiti.
Huyo mtu ulienda kuchiti naye, ulivyosaliti kwake ukaenda kwa mtu mwingine, ulikuwa unampenda au ulikuwa ni hasira?
For sure mara ya kwanza ilikuwa ni hasira tu, wala sikuwa nampenda. Lakini baadaye basi nikajikuta naanza kumpenda.
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano?
Hapana, ise sijawahi. Sijawahi kupigwa.
Na ikitokea siku ndo yani ile umekwaruzana na mister kidogo, ile kofi kidogo akakuachia pale, inakuwaje?
Sipati picha itakuwaje? Kwa sababu mimi pia yani sipendi kuonewa, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezi kutatulika bila kupigana.
Ya, ni kweli.
Hata mkipigana pia sio kwamba ndo solution unamaliza tatizo. Hapana, mnapaswa kuzungumza. Mzungumze na pande zote mbili, kila mtu yani asikie hoja ya mwenzie ni nini. Sasa wakisema kupigana, hiyo sasa ni kesi nyingine mpya. Mimi nahisi kutakuwa na patashika.
Patakuwa napata shika, patakuwa hapatoshi. Umesema umewahi hivyo, umeongelea kidogo kufumaniwa kwamba kulikuwa kwa message. Ukiachana na hiyo labda kwenye mahusiano ambayo yashapita, ushawahi kufumaniwa hata ambao uko sasa hivi?
Hapana, sijafumaniwa na sasa hivi sichiti.
Umetulia?
Kabisa kabisa nimetulia. Mimi nimetulizana kwa sababu nimejua pia na madhara ya kuchiti, kwa sababu hakuna chochote cha maana ambacho nakipata. Sana sana utakuwa baadaye utaanza kudharaulika tu. Wewe mtu ulikuwa unachiti kwa hasira zako kwa ajili ya yule mtu, pia naye anakuchiti. Kwa hiyo unajua utoto bwana una mambo mengi, kwa sababu kama ukiwa mkubwa umeelewa hivyo, ama hizo ni changamoto za mahusiano. Kama hivyo ukishachiti mara ya kwanza na ukajua hasara zake, faida zake ni nini, kama umekutana na hasara huwezi ukachiti tena. Ni moja ya changamoto ambazo tunapitia. So hapana, siwezi kuchiti tena.
Ushawahi kufumania?
Mimi nishawahi kufumania kwa message, lakini ambazo zilikuwa zinaingia za wadada hivi, lakini sikutaka kucomplicate sana, niliuliza tu na nilivyopewa majibu basi sikutaka tu tugombane tulumbane, mimi nikasema tu basi tabia isijirudie. Kama unachiti baba sawa, endelea kuchiti, lakini kuwe na heshima. Mimi nisijue, nisigundue chochote. Yani wewe fanya mambo yako, lakini ukirudi nyumbani mimi nikuone hauko tofauti. Nisikute madudu madudu kwenye simu yako. Na kitu ambacho sasa kinanifanya niheshimu pia simu pia ya mtu wangu ni hiyo. Wala hata sitaki niguse hata simu yake.
Unaogopa zile stress za ajabu ajabu?
Kwa sababu unajitia tu stress za maana. Unajua mtu mwingine anapokutumia ujumbe sio kwamba wote ni kweli ni watu wako, labda ni mpenzi wako. Hata wewe Tunda, labda utakuwa una mshikaji wako tu, rafiki yako pengine mlisoma, lakini mmeitana, yani mmezoea tu ile kuitana mpenzi, niambie mai, mwingine anakuita kabisa my love nini, lakini baby zinakuwaga nyingi, ni washikaji kabisa, yani hamna mahusiano, yeye na mtu wake na wewe uko na mtu wako, na mnaheshimiana vizuri kabisa, lakini akikurupuka tu mtu wako siku akaja akaona vile, ukimwambia kwa mara ya kwanza kabisa vile hawezi akakuelewa, atajua tu ni kweli na unamficha.
Zile baby.
Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vinafanya tugombane ni vya kitoto na vya kijinga ambavyo havina thamana. Labda mtu alikuwa na kawaida tu, sio mtu wake, lakini mnaanza kugombana kwa ajili tu ya simu. Kwa hiyo sipendi kabisa hata kuishika hiyo simu.
Kwako Ramla, unaamini kabisa kwamba mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja akatulia?
Mimi pia
Unaamini?
naamini kwamba mwanaume hawezi akawa na mwanamke mmoja hata ukihisi anakupenda vipi. Yaani kama wapo ni wachache mno, wachache sana kwa dunia hii ya sasa hivi. Ila miaka hiyo ya nyuma kwa mama zetu huko na baba zetu, na nina imani kwamba ndio ilikuwa hivyo, lakini kwa dunia hii sasa hivi, ulimwengu huu, kizazi chetu kipya na mambo ni mapya kweli kweli, kama ilivyokuwa kizazi kipya, kwa sababu mimi naona kuna watu wengine ambao kabisa wameoa na wanawake zao wanawapenda, lakini bado wanakuwa na tamaa na kupata watu wengine pembeni. Sio kwamba mkewe hampendi, anampenda na anamheshimu vizuri, lakini bado ana michepuko huko na anaihudumia vizuri tu kama anavyomhudumia mke wake nyumbani. Kwa hiyo hiyo mimi naamini kwa 95%. Asilimia hizi 5 hizi wapo ambao wanakuwa na mwanamke mmoja, lakini ni wachache mno sana, yani sana.
Kwa unatuambiaje sisi ambao tunaumia tukiupata huo ukweli kwamba mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja, ni sisi ambao tunaumia sasa. Wewe umeukubali. Na maana hata ukija kupata situation hiyo unakuwa kidogo ile umejiandaa kisaikolojia, lakini kuna sisi ambao yani ile kwa nini una labda chochote ambacho unaweza kutuambia tukaa na sisi hata tukaa na muonekano ambao wewe unao.
Yani cha kufanya ni kwamba usijali, kwa sababu ni kitu ambacho wewe unaambiwa tu kwamba sio wa kweli, sio wa kweli, lakini hujawahi kumsikia mwanaume wako anakuchiti. Skendo hizo hujawahi kusikia, hujawahi kuona hata simu ya utatanishi, labda amepigiwa anatoka hapo anaenda huko kunong'ona, labda ukiangalia sauti ya mdada, hujafumania message kwenye simu yake. Wewe jiamini tu, amini tu kwamba uko wewe mwenyewe peke yako na anakupenda na wewe unampenda. Na kingine ambacho napenda kushare na ndugu mtazamaji ambao unaniangalia kwa sasa ni kwamba yani usipende kufuatilia simu za mwenza wako. Uwe mwanamke kwa mwanaume wako, uwe mwanaume kwa mwanamke wako, kwa sababu kuna vitu tu vidogo ambavyo vitakuja vitakuumiza, alafu mtakuta mna break up mahusiano yenu ambayo yalikuwa na vitu vingi ambavyo mlipanga hapo mvifanye baadaye, lakini mambo madogo tu yanaweza mkaachana. Watu wengine ni wajinga tu, wanataka tu labda wagombane njia tu, kisa amepata namba yako anataka kugombanisha na anajua unatoka na mtu fulani, pengine na yeye pia anampenda, basi mimi nakupenda sijui hivi na hivi, anaweza akatuma tu message za ajabu ajabu.
Wapita njia tu.
Sasa muda mwingine unaweza ukapitiwa na usifute, sio kwamba message zote ndio tunazifuta, muda mwingine unakuwa unapitiwa. Mwanaume wako anakuja ama mwanamke wako anakuja, akiangalia ile simu anakuta ile ujumbe, yani ataamini moja kwa moja, yani mpaka uje aje aamini hiyo ni baadaye sana.
Kwa mara ya kwanza vile hasira itampanda, hivyo mnaweza mkaachana. Lakini mimi nakuambia tu kwamba amini kwamba uko peke yako, kwa sababu hujawahi kusikia skendo yoyote kuhusu mtu wako, wala hujawahi kufumania anafanya uzinzi ama anafanya kitu chochote kibaya cha kukuumiza. Anakuheshimu vile anavyopaswa kama mke wake ama mwanaume wake. Basi amini tu kwamba uko wewe mwenyewe peke yako ili usiumie.
Asante sana, na imani mtazamaji utakuwa umeipata hiyo. Tuamini tu kama tuko peke yetu ili tusipate yale maumivu makali. Ramla bana, tunafikia fikia tamati ya kipindi chetu. Tunapenda tufunge mada yetu ambayo tulikuwa tunasema kukubali, yani wengi wanapenda sana wakiwa kwenye mahusiano na mtu basi ambadilishe maisha yake yote ambayo anaishi. Unacho labda cha kushauri pande zote mbili, wale ambao labda anaforsiwa kubadilishwa basi atumie namna gani ili isiweze kuathiri mahusiano, lakini yule ambaye anaforce kumbadilisha mtu kwenye vitu vingine ambavyo hata sio vya msingi afanye nini labda ili asiweze kuvunja mahusiano yao? Kwa faida ya mtazamaji wangu, tuelekee mwishoni.
Mimi ninachopenda kukushauri mtazamaji ni kitu kimoja. Kwa upande wa aina ya watu ambao wanapenda wanataka wabadilishe mwenza wake aingie katika vile mfumo ambao yeye anataka, ni kwamba aangalie tu vitu vya msingi. Kama anaishi tu vizuri, ni mtu ambaye pia anafanya tu vitu vizuri, sasa unataka umbadilishe kitu gani? Labda kama kuvaa, yeye ndo amechagua vaa hivyo. Otherwise kama mwanamke labda anavaa zile suruali tunaitaga za kukata zile kasha, kwamba anavaa paja lote hapa inaonekana, ile jamani sio nzuri kwa kweli.
Kacha.
Hapo tunasema tunaenda kwa wakati, kwa sababu tunaamini kwamba mwili wako kama uko na mwenza wako, ile ni sehemu ambayo unataka umshawishi tu mwenza wako. Sasa ukionyesha kwa kila mtu inakuwa haileti maana. Kama unataka kumbadilisha kwa mtindo wa mavazi, labda akiwa anavaa vibaya hivyo unaweza kumbadilisha. Lakini kama yuko vizuri muache. Na wewe ambaye unabadilishwa pia, badilika kwa kile ambacho nahisi kweli hapa nakosea. Hichi kitu ambacho nakifanya sio kizuri. Kama unabadilishwa unawekwa katika misingi ambayo iko vizuri na imenyooka, badilika.
Asante sana Ramla, na imani mtazamaji wangu utakuwa umepata vitu vingi sana vizuri kutoka kwako, na nikushukuru tu na nikukaribishe tena kwenye nafasi nyingine tena kwenye OS Mahusiano. Nimependa sana unaongea sana vitu ambavyo una vizuri vizuri vya kushare, unajua, na nimependa sana story yako, na imani hata ndugu mtazamaji pale ata drop comment yake. Unajua wengi sana ambao wanapitia changamoto kama hizo, nyakati sana sana za kusoma, unakuta unaingia kwenye uhusiano wa mtu afu unaanza na kuonga tena hata katika nyakati tofauti tofauti. Ya, ila hongera sana maana ni wanawake wachache sana ambao wenye moyo wa kuonga.
Asante. Nashukuru, asante.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Ulikuwa na mimi kiranja wako wa mahusiano nikiwa na kunyoosha kabisa. Nyuma ya kamera alikuwa director wangu Director Faisali. Ulikuwa unaangalia OSTV Tanzania kwenye channel ya YouTube yetu. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sawa, lakini pita pita basi kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook uweze kudrop comment yako, unatamani tuje na mgeni gani hapa aweze kushare mambo mazuri. Lakini kama una story ambayo ni tamtam kabisa kwenye mambo ya mahusiano, unaweza pia ukadrop comment yako na ukasema tukutafute ili uweze kuja hapa kwenye OS Mahusiano, kwa sababu kama unavyojua OSTV kwa ajili yako. OSTV haina mwenyewe, kila mtu ni ya kwake. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vingine ambavyo vinaendelea.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.